Kuna wakati mwingine unaweza ukashangaa kwenye ndoa nyingi, yaani ukienda kwenye nyumba zao unadhani madume ya nani ya umbwa yako, huyu akinguruma na mwite Bwana Yesu mwenye kuleta amani, mwenye kuleta amani. Nilikwambia juzi, wanaume ni kichwa, tabaki kama kichwa. Mwanamke ni kiwiliwili, utabaki kuwa kiwiliwili tu. Hata ukijitutumua wewe ni kiwiliwili, bila kichwa huendi. Bwana asifiwe. Na msipotubu, Mungu atusaidie. Na hasa ndoa za miaka ya 2000 ndio yenye mateso, yenye dharau, zenye misiba. Wanaume wananyanyasika, nadhani ndio wameolewa. Na wachungaji mnafungisha ndoa, kesho anasikia mtu anakuja analia. Mimi nawaambia fanyeni utafiti. Ndoa ya 2000 na ndoa zenye fujo ni za Wapentekoste. Niwaambie. Maana tukifunga ndoa fungo zinaenda mbinguni. Nani ambaye haya muombe mume afe, muombe mke afe, hapo ndiye ananenepa zaidi. Hiyo misiba Yesu amekuja leo aikomeshe hiyo misiba. Ukiingia nyumbani hata heshima ya kuitwa mheshimiwa hamna. Hata kama unazo unapiga deki kama usigeri. Maana wanawake wanajua kuongea. Hiyo yote ni misiba. Misiba. Wanawake wana midomo mirefu, unadhani mamba, ni misiba. Hata kama usiposhangilia, mwanaume si ungeshangilia na kusaidia, afu umekaa namna hiyo. Misiba. Yesu amekuja katika mji huu akomeshe misiba hiyo. Misiba. Ndio maana mnatembea, unaona ndoa, unatembea, mwanamke yuko mita 200, mwanamume yuko mita 300. Maana yake ukiona mzee mke wako si yule aliyemepishana, hawawezi kutembea pamoja, maana yakitembea pamoja yatagongana, ni misiba. Ndio maana nakushangaa umeokoka. Unajua huna mimba. Huna mimba. Unavaa dera tu, dera dera, halieleweki, mbele wapi nyuma wapi, inapelekwa na upepo namna hii. Waliookoka jioni ya leo, lazima tumuite Yesu jioni ya leo. Okoka wewe. Unajua wakati mwingine wanaume tunashindwa kutembea na wake zetu. Amevaa dera, amekuwa kama bibi fulani, halieleweki. Chini amevaa yebo kubwa, mguu mdogo, unadhani ngalao iko Ziwa Victoria. Alafu anatembea namna hii, upepo likija linapuliza namna hii. Acha hiyo. Jioni ya leo yuko Yesu, muleta mabadiliko, mulete heshima, mulete furaha, mulete amani.